Jumuiya ya Qur'an na Sunna Afrika Mashariki inawaletea.
Na wale wanawake ambao munachelea kutoka kwao katika taa, basi faidhuhunna, wapeni mawaidha. Hasemi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja wapigeni talaka. Tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Tizama, mwanamke ameachwa, lakini Mwenyezi Mungu aiita nyumba ya mume ni nyumba yao wale wanawake, ili kutilia nguvu ya kuwa masala ya kuachana si masala yenyewe kutengana. Mwaweza mkaachana na bado mkawa pamoja. Umempa talaka ya kwanza, yuko pale pale mwanamke katika nyumba, abakie katika nyumba. Nyinyi, wewe huna ruhusa ya kumfukuza wala yeye hana ruhusa ya kutoka. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyana, isipokuwa ikiwa mwanamke yule ni mchafu, amefanya vitendo vichafu wazi wazi, basi pale masala mengine. Lakini ikiwa si hayo, ni haya mmekhtalifiana tu mambo ya kilimwengu, mambo ya hivi, mambo ya hivi, basi haifai wewe kumfukuza wala yeye hana ruhusa ya kutoka. Na haya ni kinyume cha yale yanayofanyika mara nyingi watu wakiachana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله تعالى: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoambiwa kabla ya kusali salatu al-maghrib, ni kuwa maudhu ambayo tutayazungumza ni athari ya talaka katika mujtama, na pengine itatupa pia fursa kidogo kutaja vile vile athari katika malezi hasa. Na tungeanza kidogo kusema ni kwa nini pengine maudhu haya yakachaguliwa. Najua pengine yamechaguliwa maudhu haya kwa sababu ya kuwa tunakubaliana ya kuwa talaka zimekuwa nyingi sana, na ni jambo ambalo limeleta matatizo mengi sana katika mujtama. Kwa hivyo ndio sababu yakataguliwa maudhu haya juu ya kuwa talaka ni kitu ambacho kimehalalishwa katika Uislamu. Lakini katika hadithi imekuja ya kuwa ni abghadhul halali inda Allah, yani ni kitu ambacho chenye kuchukiza mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine imekuja vile vile, inna Allaha la yuhibbu adh-dhawaqina wadh-dhawaqat, Mwenyezi Mungu hawapendi wale vinukamcho wanaume na vinukamcho wanawake. Yani vinukamcho ni nani? Ni wale ambao leo mara amemuoa huyu, mara kesho ameshamwacha ameoa mwingine, kesho kutwa amemwacha ameoa mwingine. Na wanawake hivyo hivyo, ambao pia wana desturi hiyo ya kuwa wao leo Ameolewa na mume huyu, kesho mara tayari ashaomba talaka kwa mume yule, anaolewa na mume tena mwingine, mara tayari na yule pia ameshaachana naye, ameolewa tena na mume mwingine. Namna hii maanake kila siku watu wanabadilisha wake na wanawake nao wanabadilisha waume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawapendi watu wa aina hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo halipendezi, ni jambo ambalo kama tulivyosema laleta matatizo mengi, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameweka mikakati na ameweka mafunzo katika Qur'ani juu ya kuwa namna gani watu wataweza kuepukana na kuwaacha wake zao ovyo ovyo, na wanawake vile vile kutaka kutokana na waume zao ovyo ovyo. Katika moja ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni namna gani ya kurakibishana ikiwa mathalan imetokea tatizo katika ndoa. Kwa hivyo ikiwa mwanamke mathalan ndiye ambaye ni mkosa, basi Mwenyezi Mungu ameweka mikakati kama ile aya isemayo, kipande cha aya ambacho chasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Hii ni aya ya 34 ya Sura An-Nisa, ambayo mwanzo wake ni ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kisha Mwenyezi Mungu amekuja mpaka mwisho akasema maneno haya, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao munachelea kutoka kwao katika taa, basi faidhuhunna, wapeni mawaidha. Hasemi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja wapigeni talaka. Mwenyezi Mungu asema faidhuhunna, wapeni waadhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la pili akasema wahjuruhunna fil madaji, na wagureni katika malazi. Na haya yote yana hikma zake na mbinu zake katika masala ya waadhi, katika masala ya kugura. Yote ni mambo ambayo lau tutataja kwa urefu darsa itakwisha na hatutofika katika yale matatizo ya talaka. Lakini tutasema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha ya kuwa lazima kuwe na mambo haya kwanza yatafanyika, faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji. Katika masala ya kugura mathalan, mwanamke haguriwi, watu hawezi kulala msikitini wakata nyumba kwa mfano, au akaenda kalala kwa mke mwingine kwa sababu mke yule amemkosea. La, aambiwa aende akalale kule kule katika nyumba, katika kile kile chumba, na pengine katika kile kile kitanda, au pengine amgure tu pale kwenye kitanda, alale kwenye godoro au alale sitting room, lakini iwe pale pale katika nyumba. Maanake asihisi yule mwanamke ya kuwa mimi huyu atafuta fursa ya kuninyima zile haki zangu, basi maadamu tumekosana tayari asha haki zangu apewa yule mke mwingine. Isiwe namna hiyo yani, bali iwe ni kugura pale pale katika nyumba. Na katika mbinu nyingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, ikiwa mathalan mwanamume sasa ndiye ambaye ni mkosa kwa mwanamke, pia haambiwi mwanamke moja kwa moja ende akadai talaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia vile vile mwanamke, na hii ni aya 128 vile vile Sura An-Nisa. Mwenyezi Mungu asema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdhirat al-anfus ash-shuhha wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mwanamke akichelea ya kugura, ya kugombana gombana kwa mumewe, sasa akichelewa min ba'liha, kutoka kwa mume wake, nushuzan, kugombana gombana, ni ameona yule mume kama mgeukia, agombana gombana na yeye kwa mambo ambayo hayana maana, mambo madogo madogo, amgombeza tu yeye kila saa, au i'radan, au vile kutengana tengana, ameona ya kuwa huyu atafuta sababu ya kujitenga na mimi, basi fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Mwenyezi Mungu hasemi mwanamke aende akatafute talaka hapo, aambiwa ya kuwa hakuna ubaya, watu wasuluhiane, aangalie namna gani pale wataweza kuleta sulhu katika nyumba.
Sulhu ambayo mara nyingine itakwenda hadi pengine mtu asamehe baadhi ya haki zake. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kuiokoa ndoa. Ndio asema Mwenyezi Mungu, wasulhu khair, na sulhu ndio kitu bora. Wa uhdhiratil anfusu shuhha, na Mwenyezi Mungu asema na nyoyo zimetiwa desturi ya kuwa na uchoyo, yani kila mtu huwa akijaribu kupigania ile haki yake. Lakini wa in tuhsinu wa tattaqu, lakini mkifanya wema na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ajua ya kuwa vile alivyotuumba kila mtu huwa na desturi ya kuwa na kupigania haki yake na kuwa na uchoyo, hataki kunyima haki yake. Lakini pindi utakapo wewe samehe baadhi ya haki zako, ukaona ya kuwa jambo lile litasaidia katika kuiokoa ile ndoa, kufanya hivyo ili muiokoe ile ndoa yenu, ili isitokee talaka. Hii ni ndio namna Mwenyezi Mungu anakwenda katika hadi ya juu kabisa katika kuiokoa ndoa. Bali Mwenyezi Mungu anawaambia waume mara nyingine, fa in karihtumuhunna, hata pindi mkifika hadi ya kuwatukia, yani wale wake zenu, humpendi tena, umechoka naye, maanake umefika hadi ya kuwa umekinai, kuna kinai pengine fulani hivi ambacho amekuonesha mwanamke yule, lakini anasema fa in karihtumuhunna, basi hata mkiwachukia, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Hii ni aya 20 ya Surat An-Nisa. Hata pindi mkiwachukia wanawake, basi Mwenyezi Mungu asema pia msikimbilie katika talaka, kwa sababu huenda kile kitu ambacho wewe umekichukia Mwenyezi Mungu akajalia kiwe na kheri nyingi ndani yake. Hivi ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyojaribu kutuvunja moyo katika masala ya talaka na watu kutaka kukimbilia talaka na kutaka kudai talaka, japokuwa kwa bahati mbaya wengi hawafuati haya. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinasababisha talaka kukithiri? Bila shaka kwanza ni kuwa mara nyingi ni kuwa ndoa zetu huwa zina mwanzo mbaya. Japokuwa kweli watu utaona wakifurahi na wakiteza ngoma na wakifanya kila aina ya mambo, sherehe na kadhalika, lakini mara nyingi utakuta ya kuwa mwanzo ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa dini haiwekwi mbele. Na haya ni mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia. Kwa mfano katika masala ya kuchagua mwanamke akasema, tunkahu almar'atu liarba, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa cheo chake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Kisha akasema fadhfar bidhati din, basi wewe kuwa mshindi kwa kumpata yule mwenye dini, taribat yadaka. Au utakuwa wewe umeshika mchanga, utakuwa wewe yani hukupata kitu cha maana. Ikiwa wewe umeacha dini ukafuata mali au ukafuata cheo au ukafuata uzuri tu, dini ukaiweka mwisho au hukuitia maanani kama dini, basi wewe utakuwa umeruka utupu, yani umepata kitu ambacho hakina maana. Na leo utakuta hili ni jambo ambalo hakika sisi wengi wetu huwa wakitaka sifa za mwanamke na mpaka kutaka kuona picha. Sasa akitazama picha pale hataona ni mwanamke ambaye ana dini au hana dini, atakuwa yeye atizama nyele zinkaaje, nyele za singa, nyele za singa, sura inkaaje, pua yake inkaaje, midomo inkaaje, macho yamekaaje, shape yake imekaaje. Basi mambo haya ndio huwa yako mbele, yako ule uzuri. Kisha sasa aulize atoka kwenye familia gani? Familia kadha. Wale bwana watu wale wanachao wale. Basi pale sasa ashaingiwa na moyo yeye kwa kutakuwa hapo kutakuwa na mteremko, Yani yeye atakuwa hana haja ya kujisumbua sana katika masala ya kutoa nafaka, ya kutoa hivi, ya kutoa hivi, bali pengine atapewa yeye, kama vile ustadh alivyokuwa akitueleza hapa kabla yetu. Hata wale maskini ambao hujisumbua kwa kutengeneza mabuyu na viazi na nini, huwa watu pia wataka kuwapokonya zile wapatacho. Kwa hivyo huwa lengo hakika yeye ameweka mada mbele kuliko kuweka dini mbele.
Na utakuta vile vile katika masala ya manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mali na cheo na uzuri. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo huwekwa mbele kabla mtu kuweka dini. Na kwa upande wa wanaume ni hivyo hivyo. Kwa upande wa watu kuchagua wanaume, wanawake kuchagua wanaume, basi mara nyingi utakuta ya kuwa namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, pindi atakapowajia mume yule ambaye mumetosheka na dini yake, yani ni mtu ameshika dini, sio umetosheka na dini yake ni kwa kuwa aitwa Hamadi na Ali na Salimu. Yani ameshika dini yafuata, wa khuluquhu, na tabia zake, tabia zake ni nzuri, hana desturi ya kutoa maneno machafu machafu, hana desturi ya kufanya mambo ya uhasharati na kadhalika na kadhalika. Basi huyo mume wa aina huyo akiwa atakuja atake kumwoa binti yenu na binti yenu awe yuko radhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fazawiju, muozesheni. Illa tafaluhu, akasema pindi mtakapoacha kufanya hivyo, basi takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kutatokea ufisadi mkubwa sana katika ardhi na fitna kubwa sana. Na hii ni fitna gani ambayo hatuna shaka yoyote sisi ya kuwa pindi utakapokataa wewe kuwaozesha waume wa kisawasawa, basi uchache ni kuwa ataozeshwa wanawake wanaume ambao sio kisawasawa, au itaishia kwa wanawake kuwa wasichana kuharibika hata kama jumbani mpaka lini, Na hali waume wa kisawasawa wanakuja wanarudishwa. Sisi tungoja mume ambaye toka Dubai, tungoja mume sisi ambaye toka Canada, tungoja mume sisi ambaye toka Ulaya. Maanake hayo ndio mambo ambayo yamewekwa mbele. Kwa hivyo maadamu itakuwa ni hivyo, basi kutatokea uharibifu mkubwa sana kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mara nyingine huja mume, kija mume pengine hajulikani mume yule, ni hivyo, pengine ametoka Ulaya, ametoka wapi, basi akatafuta tafuta pale mtaani, jamanini, hakuna msichana hapa ambaye mzuri hivi nini, ataka kumuoa. Basi watu wakimwangalia huyu ni mtu aonesha na chake, naona pengine na yeye akimjulisha pale yule msichana ambaye atamuoa, pengine naye hatotoka patupu, yani atapata kitu na yeye. Sasa pale wallahi naona kuna msichana mmoja ambaye nafikiri huyo utafurahi na yeye. Basi akaenda kule sasa, wale humkubali yule mume yule kwa kuwa ameletwa na fulani, fulani ndiye anakuja naye hapa. Kumbe yule na maslaha yake, ashatia kitu chake mfukoni, shauri zenu tena yale atakao wapata. Basi wale huuliza, lakini huyu mwanaje? Billahi mwanaswali, mtu sawa sawa, hana neno, hana neno. Basi maskini wale hughilibika, na ni hivyo watu wamechoka, wasichana kukaa majumbani. Basi tena huona pale maadamu huyu ni mtu anauweza, na pengine Allahu alam, pengine basi akamtukua huko Ulaya, akamtukua huko safari huko ndiko kwenye maisha huko kuna tena maisha sasa, ni njaa tupu huku, hofu watu zimeingia, hakujui kutatokea nini kesho, siasa ni hizo, basi watu tena huwa wakifikiria yote hayo. Lakini hakika mara nyingi utaona ya kuwa hawa huwa si watu wa kisawasawa. Na kwa nini? Kwa sababu watu hawakufanya uchunguzi wa kutosha wa kumjua ya kuwa mume yule ni wa kisawasawa au la. Na kuna kisa cha Sayyidina Umar radhiallahu anhu, alikuja mtu ambaye ataka kutoa ushahidi ya kuwa yeye amjua mtu fulani pale. Basi Sayyidina Umar akamuuliza, wamjua wewe mtu? Akasema naam, namjua. Akamuuliza, je, umewahi wewe kuwa huyu ni jirani yako ukawa wamuona vile aingiavyo na tokavyo katika nyumba yake? Yule akasema la, sijawahi. Akamwambia, je, uliwahi wewe kusafiri na yeye basi ukawa wajua tabia zake? Kwa sababu pindi ukisafiri na mtu na ukawa naye muda mrefu, basi bila shaka utamjua zile tabia zake, mtu yule ni mtu aina gani. Yule mtu akasema la, sijawahi kusafiri naye. Akamwambia, je, umewahi kuamiliana naye kwa biashara hivi na pesa na kadhalika, ukamjua uaminifu wake? Akasema la, sijawahi.
Basi Saidna Umar akamwambia, basi labda umemwona wewe msikitini akiinama, akiinuka, akiswali, ndio umemwona kwa wewe ndio wamjua. Akasema ndio. Na akamwambia nenda zako, humjui basi. Manake watu hutukulia tu kwa sababu kwa amemwona msikitini, basi ni mtu kisawasawa huyu. Kumbe pengine hujui pale msikitini ankuja kuna mtu amdai, au pengine ajua kuna sadaka pale, kutolewa sadaka sana pale msikitini, basi waje kwa mambo haya. Lakini pengine hana tabia zozote za kuweza kupawa mke ambaye ni mke pengine msichana amelelewa vizuri, amelelewa malezi ya heshima na kadhalika, na leo wataraji kuwa watampa mume wa kisawasawa, enda kupawa mtu kwa sababu ya urongo ambao umezungumzwa na baadhi ya watu kwa wamjua, na hali ya kuwa pengine hawamjui. Kwa hivyo hivi ndio namna ambavyo wataka watu wawe na hadhari katika masala ya kutagua waume na wake, na kwa sababu ya kuwa haya hayafanyiki, basi ndio nasema ya kuwa mwanzo huwa ni mbaya. Kwa hivyo maadamu ule mwanzo ni mbaya, hatuwezi kutaraji ya kuwa kule kutakakokuja kutakuwa kuzuri. Huwezekana pengine mwanzo ukawa mbaya, lakini kisha baadaye mambo yakatengenea, lakini ni nadra sana. Maadamu mwanzo umekuwa ni mbaya, si mzuri, basi bila shaka yale yatakayotokea baada yake yatakuwa si mazuri vile vile. Nitawapa visa viwili ambavyo nimeviona, na si hivyo tu, ni visa vingi sana lakini hivi viwili viliniathiri sana. Moja, bwana amekuja hivyo hivyo kutoka Ulaya, basi hivyo hivyo akampata mtu pale, akamtukua mpaka kwenye nyumba, akaozeshwa binti, binti mdogo sana, miaka 16 maskini. Yeye mwenyewe bwana ana miaka 50, lakini yasema tafuta mwanamwali. Akapewa msichana yule, akaenda naye hoteli, harusi ikafanywa, watu wakateza ngoma, akafanyaje, akapewa msichana yule, akamtukua hoteli. Alipofika hoteli kule, taban msichana mdogo, msichana ambaye yule mume afanya kama kumuona ndio mara kwanza tangamana na yeye, ikawa kuna ile hajiz baina yake na yule bwana. Haikuwa rahisi kwa yule bwana kutaka kupata ile haki yake kwa mara ya kwanza. Sasa yule bwana akapanda taxi akaja mpaka town huko, akaja kavuka nunua bangi, akarudi nayo mpaka hoteli kule. Kaenda hii maneno mwenyewe ananiambia, si maneno ya kusikia, maana yeye mwenyewe alikuja kunieleza baadaye kotini, baada ya kuwa ile ilikuja baadaye ikawa kesi kubwa baina ya watu wawili hao. Akaenda kaja kanunua bangi, akarudi nayo kule, akaenda kavutisha bangi, msichana wa miaka 16 ile. Pia haikufaa kitu. Akaagizia whisky hapo hoteli. Sasa akaleta whisky tupa zima, akamtilia maglasi, akimpa maglasi mpaka msichana yule akakosa wai kabisa. Sasa akawa hajui kufanyika nini, lakini ikawa ni sababu ya yule msichana kuharizana katika kile chumba, manake ina desturi pia ile pombe ikiwa nyingi katika tumbo pia huleta masala ya kuharisha. Akaharizana chumba chote kile cha hoteli kikajaa mharo. Hana fahamu, hajui kufanyika nini. Ikawa sasa badala ya harusi kwa yeye ni mtu wa kuzoa sasa ule mharo ule wa ule msichana. Siku ya pili akamtukua akamrudisha kwao. Basi ikaishia baadaye kuja kushtakiana kule kotini na msichana kule kudai talaka na lakini ni nawapa manake nawapa mfano wa mtu ambaye hajulikani kuja kupewa msichana mdogo ambaye maskini amelelewa katika malezi ya kisawasawa, apawa muhuni kama huyu, enda kumfanyia mambo kama haya. Katika kisa cha pili ambacho haya ametokea hivi baada ya kufungua Sharifa Center. Hiki cha kwanza nilikipata nilipokuwa kadhi, hiki cha pili nilikipata hivi juzi nilipokuwa katika Sharifa Center. Mwanamke ambaye amekuja asema ya kuwa aliozeshwa mume hivyo hivyo, atoka nchi za nje. Basi siku ya kwanza ile walipooana akamwambia, sasa sikiza, mimi ni mtu ambaye napenda kwenda night club. Sasa kitu ambacho kitanzuia mimi kwenda night club ni kuwa kila nikiingia nyumbani mimi nikuone wewe uchi kabisa, huna chochote, watembea ndani ya nyumba uchi kabisa. Msichana ambaye umri wake mzima hajawahi yeye kuvua nguo, kumvulia nguo hata watu wake wa nyumbani. Leo huyu mtu ambaye ni mtu mgeni kwake aambiwa avue nguo zote.
Akamwambia ni ima utafanya hivyo au mimi nitakuwa nikienda night club. Na mimi napenda sana mambo haya, mimi siwezi kuyaacha mambo haya kabisa. Basi alishindwa yule msichana maskini, hakuweza. Maana kataka mume lazima akiingia nyumbani amkute mkewe yuko hana hata kama siku ya kuzaliwa vile, hana chochote. Ndio asema kwa ndio ataka namna hiyo. Na atakataa hivyo basi atakwenda zake night club. Sasa hawa ni watu ambao sisi huja tukiwaona ya kuwa wamekuja na pesa na kadhalika, basi uliza ametoa ngapi huyo kwa kuoa msichana huyo, mahari pamoja na vilemba na maziwa na ada na kadhalika, nusu milioni alitoa, nusu milioni. Mtu na uwezo wake. Basi watu wamemkubali kwa sababu hizo pesa zake tu. Utaona wazi kuwa huyu ankubaliwa kwa sababu ya zile pesa zake. Kwa hivyo mambo huwa hadi hizi ya kuwa mwanzo ni mbaya, na mwanzo mbaya basi ndio unaopeleka baadaye kwa watu kupata matatizo mengi katika ndoa na ndoa kuvunjika baadaye. Katika mambo mengineyo ambayo vile vile yanaathiri ndoa baada ya dini ni kuwa malengo ni nini ya watu kuoana. Utakuta mara nyingi watu wanaolewa au wanaoa kwa malengo ambayo si yale ambayo aliyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yamekuja katika aya wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii ni aya ambayo inataja malengo ya ndoa. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa katika dalili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kule Mwenyezi Mungu ukubwa wake na umoja wake na rehema yake kubwa, neema yake kubwa aliyotupatia ni kuwa amejalia kutokamana na sisi sisi wenyewe wake zetu. Yani hakutagulia Mwenyezi Mungu wanyama wawe wake zetu wala majini wala viumbe vinginevyo, ametuchagulia wanadamu wenzetu. Kisha Mwenyezi Mungu asema litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kutokamana na wao. Kwa hivyo lengo la kwanza ni kupatikane utulivu, sababu mtu ambaye yeye hakuoa basi hana utulivu mtu huyo, hata kama atakuwa akipata njia za kuondosha matamanio yake, lakini utulivu huwa hana, sababu atakuwa yeye yule afanya kwa hofu, sije kaniambukiza ugonjwa huyu, asije mara katokea ndugu yake au babake au nini akaja kampiga magongo, sije kawa huyu pengine ni mke wa mtu, sije kawa huyu ni hivi, yani hakuna cha utulivu hapo. Na itakuwa wewe pengine ukiingiwa na mahaba kidogo kumpenda yule, basi kwa sababu hamjaoana, wachelea kesho yule atalala na nani? Kuna cha utulivu hapo? Mtu ambaye wewe hujamuoa bila shaka yuko huru. Kwa hivyo kesho yeye akipata mwingine vile vile atakuwa ana haki na yeye kutaka kulala na yule mwingine pia. Kwa hivyo hakuna cha utulivu maadamu watu hawakuoana. Utulivu wa kihakika hupatikana kwa watu hakika kuoana, ndoa ya kisawasawa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia kuweko baina yenu mapenzi na kuweko baina yenu kuonana huruma. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo hupatikana katika ndoa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akataja akisema ya kuwa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Katika malengo pia ni kupatikana stara. Stara ndio hivyo Mwenyezi Mungu asema wao ni vazi kwenu nyinyi, kwa sababu vazi ni kitu ambacho humstiri mtu uchi wake. Kwa hivyo na nyinyi wale wake zenu ni stara kwenu, kwa sababu wakiwastiri ni kama vazi ambalo umevaa wewe ambalo litakuondoshea wewe fikra ya kutaka kwenda kufanya maasi, kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa vazi zuri la kukustiri wewe, huna haja kwenda kuonesha uchi wako mahali ambapo hapastahiki. Na wao ni vazi kwenu na nyinyi pia ni vazi kwao. Na ilikuwa hapa pia kupatikane juhudi kubwa katika kulitekeleza vazi hili, kwa sababu ni jambo ambalo litatokana vile vile na namna vile mtakavyoishi, ya kuwa je, kila mtu ajaribu kumstiri mwenzake au ni masala ya izara, kama vile inavyotokea katika ndoa nyingine. Usikie watu mara makelele, ghasia, huyu asema ataja aibu za huyu, huyu ataja aibu za yule. Haya ni mambo ambayo kwa baadhi ya nyumba hutokea Na majirani wote pale wakapata habari, leo kwa fulani, leo kunitokea kadha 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 kadha, mume na mke walikuwa kijibizana kadha na hivi na hivi, kumbe mke asema ni kadha, kumbe yule asema yule mume ni kadha, mambo kama haya yani, ambayo huja yakawa badala ya stara ikawa ni izara, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo yataka watu ndoa zao zile hakika ni stara kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametaja, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kisha katika malengo vile vile ni kupata familia na kujenga family na kupata watoto wa kheri, watoto ambao mtawalea malezi ya Kiislamu. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kuwa tazawwadu alwalud alwadud, oweni wale ambao ni vipenzi au mtawapenda katika wake, na vile vile ambao ni wenye kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inni mufakhirun bikumul umama yawm alqiyama, kwa sababu mimi siku ya kiyama nitajifakhiri kwenu nyinyi, kwa umma wangu, ambao umma huo hautakuwa ni mwingi tu, bali utakuwa na si quantity tu, utakuwa na quality nzuri. Kwa sababu watu wakisikia hadithi hii mara nyingine huona ni kuzaa tu, wazae watoto ambao baadaye watakuwa watoto wale mbahuni, ni walaji miraa, ni watumiaji madawa ya kulevya na kadhalika. Asi hivyo, bali masala ni kuwa malezi mazuri yapatikane, kama yale ambayo tulielezwa na muhadhiri wa kabla yangu, ambao Mtume atajifakhiri kwa ile quality ya umma wake, umma ambao ni mzuri namna gani, umma ambao unakuwa na jambo ambalo watakuwa wengine hawana. Lakini wale umma nyingine zitakazokuja hawatakuwa na sifa zile ambazo ummati Muhammad watakuwa nazo, sifa nzuri nzuri. Kwa hivyo malengo ni muhimu sana. Kisha kuna matatizo ya watu kutojua haki za mke ni nini na haki za mume ni nini. Haya ni katika mambo ambayo huchangia mara nyingi katika ndoa kuvunjika na katika watu kupeana talaka, kwa sababu huja watu wakadai mambo ambayo hayako katika sheria. Yeye atukulie kuwa ni haki yake. Kwa mfano, mke amenyimwa sijui kanzu ya kwenda harusini, yeye kwa kuwa amekosa kanzu kabati tele, lakini kuna mila ya kuwa kila kukitokea harusi lazima mtu aende na kanzu mpya. Hii mila yetu huko ya uswahilini. Kanzu lazima iwe mpya, na basi kuna na wengine basi huweka na masharti tena iwe ni kitambara ambacho hakijawahi kuonekana. Ikiwa ni kitambara kishaonekana ni balaa. Mambo kama haya hakika ni mambo ambayo mkuonesha mwanamke ni mjinga wa sheria, kwa yeye atukulie ni haki yake yeye apewe, hata kama mume atakwenda kukopesha, hata kama atakwenda kuzipata kwa njia ya haramu, zipatikane pesa, lazima anunue kanzu ya aina hiyo. Na mara nyingine pia waume huwa wana fikra ambazo si za kisawasawa, kama kutukulia ya kuwa mke ni kama mtumishi, na si hivyo, mke si mtumishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akiingia nyumbani, basi huwa yuwashughulika na yeye kama vile mke wake anavyoshughulika. Haoni ya kuwa ni kazi ya mkewe tu kumhudumia yeye, bali na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia kazini vile vile. Hii ni jambo ambalo hakika watu huliona labda ni mila za kimagharibi au huona labda ni mila za kikafiri, La, bali ni jambo ambalo laingiza mahaba kweli. Mke kwa sababu ya kuwa pengine muda mrefu yuko nyumbani, atajitolea, atasafisha nyumba, atakufulia nguo, atafanya hivi, atafanya hivi, lakini kuna mambo madogo madogo yale ambayo wewe unaweza kusaidiana na yeye, kuweka vyombo, kuweka chakula, kuondosha, kufanyaje, kufanyaje, mambo kama yale. Kutokea kisa juzi ambayo mwanamke alimwekea mumewe chakula, akapika, akafanya kila kitu, akawalaza watoto, na yeye pia akajitayarisha. Mume yule yuko barazani, Allahu aalam yuko barazani kwa mambo ya kheri au kwa mambo ya shari, lakini akija kiingia nyumbani saa 5 za usiku, mpaka mume mke yule ashapaka lepe, kiingia kiangalia mambo yote yako sawa sawa, basi isipokuwa kitu kimoja tu kilikuwa kimpungua, maji ya kunawa hayakuwekwa kwenye meza.
Kulisimama kiyama siku hiyo. Mke alishikwa guu akavutwa mpaka akaburutwa mpaka chini. Kila siku nakwambia maneno hayo hayo, wewe utakuniwekea maji ya kunawa. Maji ya kunawa bwana, huwezi kuweka mwenyewe ya. Huwezi kwenda ferejini mwenyewe kwenda kuosha mkono. Lakini mfano hii ni kazi ya wanawake, Lazima yeye mambo yote yawe perfect mpaka kufika hadi pia maji ya kunawa pia amewekewa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo watu hakika ni kwa ujinga ya kutojua sheria yetu yasema nini katika mambo kama haya. Mambo mengine ambayo pia yanachangia katika ndoa kuharibika ni haya madawa ya kulevya na miraa na kadhalika yaliyotuingilia, kwa sababu mashtaka mengi leo yanayokwenda kwa makadhi, basi utakuta pengine 90% itatajwa ya kuwa mume ni mtumiaji miraa, au na madawa ya kulevya pia yameingia leo, ambao lakini si kwa wingi sana, kwa sababu hawa wanatumia madawa ya kulevya ni wachache katika wao ambao wataka kuoa. Wao wataka kusinzia tu, wakae mahali wasinzie mpaka watoke na nyute hapo hapo, hawana hamu ya kutaka kuoa wala nini. Lakini kuna wengi ambao wanalalamika juu ya miraa. Ni mambo ambayo hakika yanaleta hakika fujo kubwa na misukosuko katika ndoa. Na la mwisho ambalo au mawili ya mwisho, moja ni kuwa watu kuwa hawatumii zile mbinu ambazo zimewekwa hata katika kutolewa talaka, kwa sababu nile aya nilizozisoma Mwenyezi Mungu amesema at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa talaka ni mara mbili. Mara mbili manake nini? Maulama walipoifasiri aya hii wanasema ya kuwa mtu atatoa talaka mara ya kwanza, kisha ikiwa imefika wakati wa eda, kabla eda haijamalizika, basi ana haki ya kumrudia yule mke, kisha ndio atoe sasa talaka. Ikiwa mathalan ile eda imemalizika, itakuwa imekwisha baina yao, lakini itakuwa bado iko fursa ya wao pengine kurudiana kwa ndoa mpya. Na pale ikiwa katika eda, maadamu ametoa talaka moja, basi ataweza kumrudia. Wakipatana wakarudiana, basi wataweza tena kuachana. Ikiwa imetokea tena matatizo, waweza tena kuachana talaka ya pili. Ndio atalaqu marratani, fa imsakun bima'rufin. Basi hapo itatokea ima imsak, mtu akae na mkewe, au tasrihun biihsani, au ikiwa hamtaki tena, basi itamalizika eda, atakuwa wao ni wenye kuepukana kwa vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika surati Talaq, akaeleza kwa tafsiri zaidi, akasema ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, pindi mtakapo ewe nabii, pindi mtakapoacha wake zenu, basi waacheni kwa eda zao. Eda zao maulama wakafasiri ni kuwa mwanamke awe katika tahara ambayo hajawahi kuingiliwa na mumewe. Awe katika tahara ambayo hajawahi kuingiliwa. Je, akiwa katika hedhi ni haramu kumwacha. Je, akiwa katika tahara ambayo ushamwingilia ni haramu kumwacha. Japokuwa talaka itapita, ukimwacha katika hali mbili hizi talaka itapita. Ndio sahaba mmoja aliwahi kumwacha mkewe katika hedhi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akasema, mwamrisheni, mwambieni amrudie mkewe. Sasa ile amrudie ikaonyesha kwa talaka imesha nini, imeshapita. Lakini Mtume kwa hikma kubwa akawa ataka asimwache katika hedhi, bali amwache katika tahara ambayo hajamwingilia. Na akamrudia mpaka akangoja sasa akawa yule mke ametahirika, ndio sasa akawa anaweza kumwacha. Sasa kwa nini ikaekwa hikma hii? Kwa sababu mwanamke pindi anapokuwa katika hali ya hedhi tabia zake hubadilika, na kuna mambo mengi ambayo huwa yataka yatendeke hayawezi kutendeka baina ya mume na mke, kwa sababu mke yule kwa sababu yuko katika hedhi hamwezi kutangamana tangamano la ndoa. Kwa hivyo yaweza pale kwa sababu ya ile kuwako frustrations, kuwako pale mtu kuhisi kuwa mimi hapa nimewekewa vikwazo, basi kukatokea zile tofauti zile, na ikatokea mke pia tabia zake hubadilika kwa hali kama ile, huwa pengine mkali zaidi, Wa pengine mjeuri kwa kiasi fulani, Basi ukimgoja pale mpaka akawa ni mwenye kutoka katika hedhi na akaingia katika tahara, ukaona kuwa yale mambo ambayo ulikuwa umeyaona yameondoka, mwanamke amerudi hali yake ya kikawaida, mkawa kila mtu amtamani mwenzake, ile fikra ile mliokuwa nayo ya kutaka kuachana ikaondoka, mkawa nyinyi ni wenye kuendelea na tangamano lenu. Hii ndio hikma kubwa ambayo inapatikana. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu akasema, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Tizama, mwanamke ameachwa, lakini Mwenyezi Mungu aiita nyumba ya mume ni nyumba yao wale wanawake, ili kutilia nguvu ya kuwa masala ya kuachana si masala yenyewe kutengana. Mwaweza mkaachana na bado mkawa pamoja. Umempa talaka ya kwanza, yuko pale pale mwanamke katika nyumba, abakie katika nyumba. Nyinyi, wewe huna ruhusa ya kumfukuza wala yeye hana ruhusa ya kutoka. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyana, isipokuwa ikiwa mwanamke yule ni mchafu, amefanya vitendo vichafu wazi wazi, basi pale masala mengine. Lakini ikiwa si hayo, ni haya mmekhtalifiana tu mambo ya kilimwengu, mambo ya hivi, mambo ya hivi, basi haifai wewe kumfukuza wala yeye hana ruhusa ya kutoka. Na haya ni kinyume cha yale yanayofanyika mara nyingi watu wakiachana, kwa sababu mwanamke leo akiachwa, basi tayari simu apige watu wake huko, mara uone kundi la watu wamekuja, wanawake kwa wanaume, na mkokoteni na nini, vitu vatolewa kwa madirishani, vingine vatolewa kwa milangoni. Haya ni mambo ambayo hakika siyo yale yaliyoamrishwa. Ilikuwa taka mwanamke yule akiachwa abakie pale pale, na mume naye pia abakie pale pale, ijapokuwa kutakuwa baina yao kuna sasa hawawezi kutangamana kindoa, kuwa aambiwe mwanamke ajipambe, ajipambe, amvutie mumewe, kwa sababu kutaka kuiokoa ile ndoa yake, aruhusiwa kufanya hivyo. Hawatalala pamoja, lakini watakuwa wakionana, bado yuko chini yake, bado wamlipia chakula, bado yeye akiwa anahitajia kupeleka hospitali ampeleka hospitali. Kitu ambacho wamekatazwa baina yao ni kule kulala tu pamoja. Ili nini? Ili pengine itatokea sababu ya wao kutotengana tena, warudiane, waendelee na kuishi. Lakini haya kama tunavyosema ni kwa kuwa ni mambo ambayo watu hawayafanyi, na ndio sababu ikawa talaka zimekithiri, na ndio sababu ukaona matatizo yakawa ni mengi. Sasa utaona ya kuwa kuna jambo moja pia ambalo lachangia, nalo ni jambo ambalo siku hizi limekithiri, watu kusilimu kwa ajili ya ndoa. Haya ni mambo ambayo hakika yanatuletea matatizo sana. Mtu kuwa yeye amekuja hapo hapo, yeye ataka kupigishwa shahada hapo hapo, yeye ataka kupewa mke. Na sasa unachelea mara nyingine kuwa usipofanya hivyo basi isije kukatokea pale kuonekana ya kuwa Uislamu ni dini ambayo sasa huwa shakuwa Muislamu bana, kuna tatizo gani tena? Sisi piga shahada bana. Hajajulikana mtu yule amesilimu kweli ataka Uislamu, au amemwona binti yule mzuri, amejiweka vizuri, ni bikra, amelelewa malezi mazuri ya Kiislamu, yeye atakumaliza hamu yake pale, kwa sababu ajua ile miji mama yao yote imepea enda kilala na kila mtu. Lakini huyu amjua huyu ni mimi msichana msafi huyu na hivi, basi hamu yake ni huyu tu, hataki kusikia jambo lingine. Kwa hivyo utakuta mara nyingi hawa ni watu ambao watu wataka wawe na hadhari. Na wakati mmoja Alwalid Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui alipokuwa yeye ni kadhi wa Malindi, aliwahi kuja mzungu hivyo hivyo na msichana wa Kiislamu, msichana ambaye amejifunika vizuri na kadhalika. Basi mzungu yule asema nataka kusilimishwa hapo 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 aozeshwe yule msichana. Akaona hapa kuna fitna kubwa sana itatokea, maanake haoneshi yule mzungu kabisa kama ataka Uislamu, hana sura za kutaka Uislamu. Akafikiri, akamwambia sikiza, mimi nitakusilimisha, lakini huyu msichana usikuozeshe. Akasema sitaki. Kainuka mzungu kwa hasira kabisa, sema sitaki, kwa hivyo mimi sitaki. Kwa hivyo nikuonesha alikuwa hataki Uislamu, ilikuwa yeye hamu yake ataka Ataka yule msichana, basi akafukuza mbali, wote akawatoa mbali kwenye ofisi. Kwa hivyo ni lazima watu wawe na hadhari, kwa sababu hawa mara nyingi ni watu ambao hawana ukweli. Na ndivyo hivyo wale wanawake ambao utamkuta amekuja ofisi na suruali yake ile amevaa jeans na kifulana chake kile, ankuja sema atakusilimisha kupitisha shahada kisha aolewe na mume pale wa Kiislamu, na yule mume yule ajiramba namna moja aona leo mimi napata, hajui kama maskini ampatwa, kwa sababu yule si kweli kuwa ana haja ya Uislamu. Aweza kuwa yeye amtaka yeye tu kwa sababu ya kumuona ni kijana mashallah, shabab mzuri wa Kiislamu, amejiweka kwa usafi na kadhalika, pengine hamu yake ni hilo tu, lakini akisha kumuoa hajui kama yule atabakia katika Uislamu, atakuwa ni mtu aina gani. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo hakika baadaye matatizo yake yanakuwa makubwa sana, kwa sababu hufika hadi mara nyingine watoto pia kutolewa katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikifanya jambo moja ambalo si sasa alhamdulillah liendelee kufanyika. Nilianzisha mimi jambo hilo ya kuwa mtu yeyote ambaye atakuja akasema ya kuwa yeye ataka kuwa Muislamu, basi lazima ajaze affidavit, ambayo affidavit ile itakuwa ni ushahidi kuwa yeye amesilimu, si kwa sababu ya kuoa tu, bali itakuwa ile kuoa pia ni jambo ambalo lilichangia katika kule kutaka kuwa Muislamu, lakini pia kuwa yeye atoa ahadi ya kuwa atafuata sheria ya Kiislamu na yeye atakuwa ni mwenye lau kama apatikana na faradhi ya maut, basi ataka kuzikwa Kiislamu na pia arithiwe Kiislamu. Haya ni mambo ambayo tulikuwa sasa kila ambaye iwaja kusilimu kisha ataka kuolewa au kuoa, basi lazima ajaze affidavit hiyo. Na wengine walikuwa wakikataa kwa sababu walikuwa si wa kweli, wakiona kuwa kumbe ni mambo makubwa mazito ya aina hiyo, basi walikuwa wakikataa wakiondoka. Lakini wale ambao walikuwa ni wa kweli, basi walikuwa wao wakikubali na wakitia saini, na ikawa ile sasa ni ushahidi iko pale ofisi, na pia yule mke pia anayo kopi na yeye anayo kopi yake, ili pindi kukitokea matatizo, kwa sababu mara nyingine inaweza kuwa ni mtu ni mkweli, lakini ikatokea faradhi na wakatokea watu wake sasa wakaja wakasema ya kuwa sisi tunataka mtu wetu ndio mtu wetu ndio mziki. Sasa ukitoa ile affidavit moja kwa moja huwa ni kitu ambacho cha ushahidi wa kutosha ya kuwa yule amekuwa Muislamu na mwenyewe ametaka azikwe Kiislamu, na arithiwe vile vile Kiislamu. Kwa hivyo wale huwa hawana hoja tena, maadamu mwenyewe alitia saini mbele ya hakimu au mbele ya commissioner for oaths. Sasa matatizo ambayo yanatokea kwa watu kuachana. Kuachana kwanza kuna njia nyingi. Tumetaja zile njia ambazo zimewekwa katika sheria, lakini kuna masala pia ya kuwa wale wanaoachana wako katika hali gani? Je, wako katika hali ambayo ni ya hasira au wako katika hali ya kuwa wameyafikiria ile mambo, wako katika sukun, wako katika utulivu, Basi pindi wanapoachana katika utulivu wa hali ya juu, basi pia inapunguza yale matatizo ambayo yaweza kutokea baadaye, kwa sababu wanaachana kwa vizuri, wanaachana kwa masikizano, wanaachana hata watoto pengine waona ya kuwa ni jambo kama la kawaida, hawaoni ya kuwa ni jambo ambalo la uadui au kumetokea hivi kumetokea hivi. Hivi karibuni walikuja mtu na mkewe, wakija wasema jana tumeachana sisi. Jana mmeachana, ilikuwaje? Sijui pesa kufanyaje nini nini, basi mara kashika kisu, mara hivi kawa hivi nini kawa. Mimi kaambia kulikuwa kuna mashahidi, asema la, kulikuwa kuna mashahidi isipokuwa watoto wetu tu wawili. Nikamwambia watoto wenu wana miaka mingapi? Asema mmoja na miaka 13 na mwingine na miaka 12 wa kike. Kaambia waleteni hawa watoto. Basi wakaja wale watoto wa kike wawili, nikawatoa wale baba zao na mama zao. Nikamwambia hebu nielezeni kulitokea nini jana? Subhanallah. Maanake vile namna walivyokuwa wakinieleza wale watoto walianza kupata shaki la kilio kwa yale ambayo yalitokea pale ndani ya nyumba.
Utasema ni nyumba imeingia moto, Sasa watu wakimbizana katika ile nyumba, au kumeingia majambazi au nini. Basi walipomaliza kunieleza mimi na wao wale watoto wa kike tukatwalia kwa namna vile walivyonieleza. Yule sio fanya hivi, mama anashika kisu, baba sio fanya hivi, yule ndugu yenu anamshika baba huku pande huu. Talaka inatoka namna hiyo. Wale watoto wale wampata kichwa cha umri wao, Utawaona namna gani wameathirika kwa yale ambayo yalitokea katika nyumba yao. Basi wasema na huku matozi yawatoka walia, Yule mmoja alikuwa akieleza, mwingine alikuwa hata haelezi, lakini walia tu, anashika kitu hivi walia. Wala namna ambavyo wametishika, utaona hakika ni watoto, kwa kizungu wanaitwa traumatized, Yaani wamepitia katika jambo ambalo la kuwatia hofu katika nyoyo zao. Huyu ni baba yao na mama yao ambao wamewazaa, Wawatisha watoto kiasi namna hiyo. Watu kweli huachana namna hii jamani? Mimi nikamwambia hapa hakuna talaka jamani. Hakuna talaka, hakuna talaka. Lakini mimi simtaki huyo mwanamke wewe. Hapo hapo anaanza kwa fujo. Na mwanamke na mimi simtaki wewe. Mimi nikamwambia sikizeni, hebu rudini kwa hisani zenu, Muje kwa vizuri. Talaka ni hivi, ukishakuwa wewe katika tahara ambayo hujawahi kuonana na huyu bwana, basi mtakuja sasa muje muachane kwa vizuri. Siku ya tatu ampiga simu, basi tushapatana, tulizungumza kule nyumbani tukapatana. Sasa huwa mambo namna hii, yani watu kuachana kwa njia ambazo hazieleweki, kwa njia ambazo za kama kwamba kumeingia moto nyumbani, kumeingia majambazi, watu huyu atakufanya hivi, atakufanya vile. Kwa hivyo utakuta namna ile watu wanavyoachana peke yake ina athari kwa wao wenyewe, na vile vile kuna athari kwa wale watoto wale ambao wako katika nyumba ile. Katika masala ambayo yametuathiri sana, hasa kwa watu wale ambao tumewataja katika ile hadith, inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wadhawaqat.
Tangaza kidogo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam.
Tutangazia kina mama huko juu, kama mna maswali andikeni maswali hayo, tutamtuma mtu aje achukue maswali hayo kwa haraka. Kati ya dakika kama 5 maswali hayo yameshafika, karibu muda wa maswali kwa karibu. Tayeb.
Hawa watu ambao wana desturi ya kuoa wakiacha, waoa wakiacha, waoa wakiacha, na kila siku yeye ataka kuozeshwa bikra, Hawa hakika mtuletea matatizo makubwa sana, kwa sababu wasichana hawa ambao wanaolewa wakiachwa, basi wameshaondeshwa asali. Pale kuna qadhiyatul akhlaq. Ikiwa msichana yule hakupata malezi ya kisawasawa, basi wataraji nini kwa msichana yule? Yeye taban kesha ndoa mwingine, kisha kutoa mwingine, mtondo au mwingine, Lakini wasichana wale sasa ambao wale wakiacha, aweza akapata mume wa kisawasawa kumstiri, Lakini mara nyingi huwa si hivyo. Mara nyingi huwa msichana yule ameshaondeshwa asali, basi atataka pengine kuendelea na yale, na itakuwa si rahisi kumcontrol tena msichana yule, si kama yule msichana ambaye pengine ambaye bado ni mwanamwali, ambaye yule mwanamwali atakuwa yeye ana haya bado, ana ubikra bado wa muhifadhi, Huyo hana tena ubikra, hana tena haya, Aweza sasa aka popote pale atakapopata yeye na kuondosha matamanio yake akaondosha. Kwa hivyo katika masala ya akhlaq ni jambo ambalo latuumiza sana hizi talaka nyingi hizi ambazo watu wanazichezea mara nyingine na kufanya ni njia wao ya kupatia starehe za kila siku, starehe mpya. Kuna kisa kimoja kilitokea Malindi, msichana ambaye alikwenda kuposwa na watu wa aina hii, watu ambao kazi yao wao ni kuoa wakiacha, wao wakiacha. Basi baada yule akamwambia yule mwenye kuoa, na ni mtu ambaye baadhi ya watu wamheshimu, mpaka sema ni hivyo, baadhi ya watu wamuona kwa ni mtu mtukufu, ni mtu ambaye ana sifa fulani ambazo watu wengine hawana. Basi baba yule akamwambia, kwa hakika mimi simwozeshi binti yangu yoyote bila kumtaka shauri, kwa hivyo hata niende nikamtake shauri binti yangu. Sasa alipokwenda akimwambia tu binti nani fulani, baba huyu si yule ambaye yao kila siku akiacha, yao kila siku akiacha.
Hata kuna wenzangu wawili tunasoma pamoja, yeye ashawaoa ashawaata. Mimi nitakubali vipi kuolewa na mtu kama huyu? Kwa hiyo mwanangu hutoradhi? Ah, si radhi baba, si radhi. Basi akatoka pale pale akamwambia, pole bwana, binti yangu ankataa. Basi sasa ikaja sasa pressure ya kuwa yule bwana akatoka akaenda kwa fulani na fulani na fulani, anakwenda kwa fulani, nataka binti yake, ankataa. Ankataa wewe bwana, kukataa wewe, kukataa wewe, wewe ni kadha ni kadha ni kadha. Basi pale sasa wakatoka wazazi wale, kila mtu kwa upande wake. Namna gani bwana? Ah, binti yangu maskini. Binti yako ni yuko chini amri yako, uweze kumwamrisha tu hivi hivi. Basi ikawa sasa amekuwa yule bwana amekosa heshima kwa watu wengineo pale Malindi, kila mtu amlaumu kwa kuwa wewe umekataa kumwozesha fulani, fulani kataliwa bwana, yule baraka zote anazo yeye bwana yule. Basi sasa yule akarudi kwa binti yake, binti yangu, watu mtia aibu, watu wana hivyo. Basi ambia baba, huyu ni mtu ambaye wamjua yeye kazi yake ni hii, tafanyaje binti yangu? Pengine ikawa wewe, pengine atavutika na wewe, pengine ataishi na wewe, pengine ni hivi, pengine ni hivi. Basi akimwangalia babake ankuwa mnyonge sana. Mwambia basi baba, ikiwa wewe waona ni sawa, fanya. Akatoka kwa furaha kubwa kwenda akawasiliana naye yule bwana, amekubali bwana, amekubali, amekubali. Basi kubali, harusi kafanywa. Basi alilala naye ule usiku mmoja ule, Alipomaliza akamwambia, wewe ulikuwa ukikataa wewe kuolewa na mimi, basi nimekutaliki. Baada kumtoa bikra tu. Wafikiria watu hawa namna walivyo waovu. Baada ya kuwa binti amekubali kumridhia babake, hakukubali kwa hakika kumridhia yeye, lakini tu aliona ya kuwa babake amekuwa mnyonge mbele ya watu, basi akataka kumwokoa babake. Basi yule baba yule kwa huzni alikurubia kujiua maskini. Maanake alijua kwa hakika amemkosea binti yake kiasi gani. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wanatuletea matatizo, kwa sababu banati wengi ambao kisha wanaharibika, pengine utakuja kuta ni banati ambao wamepitia katika mambo kama hayo, na wazazi hushindwa kwa control banati wale, na pengine hakuna waume sasa wa kutoka kuja kuwastiri, basi pale huishia pengine banati wale kuharibika. Kwa hivyo masala ya akhlaq ni masala muhimu sana ambayo yanaathirika kwa sababu ya talaka nyingi ambazo zinatoka. Kwa hivyo tumebakishiwa dakika 5 inshallah, kisha tutakuwa na maswala, pengine maswala yatatusaidia katika kujibu mengi ambayo sikuyataja. Katika masala mengine ambayo pia ni matatizo yanatokana na akhlaq na talaka ni al-iqtisad. Hakika uchumi huwa ukiumia wa Waislamu kwa sababu ya talaka. Kwa nini? Kwa sababu mume na mke wanapokuwa pamoja, basi wakawa wanakuwa pamoja, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, nyumba ni moja. Sasa pindi wakiachana, hapo sasa inakuwa mke lazima atafutiwe nyumba mahali pengine. Aweza kuwa ana wazazi ambao wazazi wale watakuwa ni wenye kumstiri yule binti yao. Inaweza kuwa wale wazazi sasa hawana tena uweza, wao washahesabu yule sasa amekuwa ni mke. Sasa pale itabidi pengine yeye aona pia sasa kwenda kukaa na wazazi wangu mimi, mtu ambaye nishakuwa na watoto, itakuwa kama kuwa ni mzigo kwa wazazi wangu, pengine atake kuishi maisha peke yake. Sasa hapo ishakuwa yeye anaanzisha maisha upya, maisha ambayo ni mazito ya kutafuta sasa riski kwa ajili yake mwenyewe na ya watoto wake. Yule mume naye pia aenda kuanzisha maisha mengine, huku pengine ana na watoto. Sasa lazima yeye atizame nyumba mbili, atizame kule watoto wale ambao wamewaacha, mama yao amemwacha, huko ana na nyumba nyingine sasa tayari ambayo lazima sasa atizame. Kwa hivyo kwa upande wa iktisad ni hasara, ni hasara, ni hasara, ambapo pengine yawezekana pengine ingekuwa Talaka ile isitokee na waendelee kuishi pamoja na waendelee pengine kulea watoto wao pamoja. Katika masala mengine ambayo pia ni ya watoto. Watoto ndio maskini wanakuwa victims sana kama nilivyosema, kutokamana kwanza na vile namna wanavyoachana. Lakini inawezekana wameachana kwa vizuri, wameachana kwa njia ambayo ya kufahamiana. Hapo sasa itakuwa ni lazima wagawanye wale watoto. Ima watoto wale nusu waweko huku kwa baba, nusu wawe kwa mama, au wote wawe kwa baba, au wote wawe kwa mama. Na hilo ni jambo ambalo litakuwa ni muaqqat, ni jambo la muda fulani, kwa sababu kisha mama yule atakuanzisha maisha mapya, baba huyu naye atakuanzisha maisha mapya. Bashaonekana wale watoto ni mzigo. Basi pale tena huwa wakifikiria sasa, je, wapeleke kwa nyanya wa upande wa mama au kwa nyanya wa upande wa baba, au pengine kwa mahalati zao, au pengine sijui kwa mashangazi zao. Na hili ni jambo ambalo huwaletea watoto msukosuko, kwa sababu watoto wale hakika huwa hawapati mapenzi kama vile wangekuwa wakiyapata lau kama wangekuwa chini ya baba zao na mama zao. Pengine hupata mapenzi yale kupita kiasi, kutendekezwa, hasa manyanya tunajua sisi namna gani, kwa sababu manyanya inawezekana mara nyingine wakawapa malezi yale ya kuona ya kuwa huyu ni mjukuu wangu mimi, kila atakacho mimi nitamfanyia, kila atakalo atato afanye. Na pale pia kuna hatari, kwa sababu itakuwa mvulana au msichana, basi pale atakwenda atake mambo ambayo mambo yale yana fitna ndani yake. Watoto ambao wanakosa mapenzi kwa baba zao na mama zao huweza wakapata mapenzi ambayo si mapenzi ya urongo urongo kutoka kwa wale ambao wanawawinda watoto kama hao. Watoto ambao wamekosa mapenzi ya baba zao na mama zao tumewaona wengi sana ambao kisha huharibika, kwa sababu huwatotokea watu nje kule na wajue kuwa watoto hawa watafuta mapenzi, wawe wakionyeshea nyoshea vizawadi na kadhalika, na mwishowe waharibu. Wale ambao wana desturi ya kuharibu watoto ni watu ambao wanawaangalia kwanza ni mtoto gani ambaye pale amuona mtoto yule ndiye ambaye atavutika na vizawadi zawadi na kadhalika, na kumpa maneno ya kumtia kumuonesha kwa yeye ampenda sana na kadhalika, na baadaye sasa apate fursa amuharibu. Hii ni hasara kubwa sana, kwa sababu watoto wengi wanaoharibika basi huwa sababu ya kuharibika kwao ni kwa sababu ya kuwa wapata mapenzi ya nje ambayo mapenzi yale yana sumu ndani yake, na mwishowe huwa maskini wamekuwa wao ni victims number one wa talaka. Kisha tujue ya kuwa matatizo mengi leo tulionayo ya kuharibika watoto, ikiwa ni wa kiume au wa kike, basi ukifanya wewe utafiti mara nyingi utakuta ni watoto ambao wamekosa mapenzi ndani ya nyumba zao. Watoto wale ndio baadaye huja wakaingizwa katika madawa ya kulevya. Watoto wale ndio ambao huja wakaingizwa katika matumizi ya ngono, wakatumiwa katika kila mambo ambayo si sawa sawa. Sisemi ya kuwa watoto wote wanaotoka katika talaka basi huishia hivyo, la, wako ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa kwa rehema yake kubwa pengine amewalinda watoto fulani, lakini kuna wengineo ambao kwa sababu ya kuwa wale ambao wanaachana pia huwa hawana mikakati mizuri ya kuwalinda watoto wale, basi huishia watoto wale wakaharibika. Nataka tu kumaliza kwa kusema jambo moja. Tusimsingizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawaharibu watoto wetu, kwa sababu baadhi ya watu husema ya kuwa hili ndilo tulivyoandikiwa. Msichana ameharibika, amekuja mara na mimba, basi ndilo Mwenyezi Mungu alilotuandikia. Watu wengine husema hivi. La, hii ni namna ya kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana mkono katika jambo hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ya kuwa lazima tutie juhudi, juhudi katika jambo lolote. Mwenyezi Mungu aliposema, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahum fil akhirati min khalaq wa minhum Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu alisema nini baada yake? Akasema ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa kuna watu ambao husema ewe Mwenyezi Mungu tupe katika mazuri ya katika ulimwengu, hawataji chochote katika akhira, hao hawana fungu katika akhira. Wengine husema ewe Mwenyezi Mungu tupe mazuri ya duniani na mazuri ya akhira na utukinge na adhabu ya moto. Basi Mwenyezi Mungu akasema hawa kundi la pili basi watakuwa na fungu katika yale walioyachuma. Mwenyezi Mungu hakusema katika yale walioyaomba, Kwa sababu kama ingekuwa ni masala ya dua tu, basi ingekuwa kila mtu akiomba kisha asifanye jambo lolote, Mwenyezi Mungu tupikie wali leo, Basi mtu yeye ange nyumbani aone wali tayari ushapikwa, yeye akati yale tu, hukutia juhudi yoyote wewe katika kupika wali ule. Lakini Mwenyezi Mungu asema ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Watu wawili walikuwa na msikitini, mmoja akata viatu vyake nje, mmoja akaingia na viatu vyake ndani. Hata walipotoka nje, yule ambaye alikata viatu vyake nje vimeibwa. Akamwambia, lakini bwana wewe hukuniona mimi nimeingia na viatu mpaka ndani nikaviweka ndani ya msikiti? Akamwambia, mimi nifikiri Mwenyezi Mungu yuko. Akamwambia, ala, wewe huna adabu kama unataka Mwenyezi Mungu alinde viatu vyako? Viatu si uvilinde wewe mwenyewe. Kwa hivyo mtu hufanya hutia bidii yake kwanza, kisha ndio akamwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika lile jambo alitakalo. Nitakomea hapa na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki na atatujalia inshallah tuondokewe na matatizo haya ambayo tumeyasema, lakini ni mpaka kwa juhudi, na juhudi zinaanzia katika ndoa zetu ziwe sawa sawa. Tusitezee talaka kama vile tunavyotezea watu, na pindi zikitokea tuna mikakati namna gani ya kuachana kwa njia ambayo ni bora na kuwalinda watoto wetu kutokana na madhara ambayo yaweza kuwapata. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum. Kutokana na ujuzi wako wa ukadhi, ushawahi kuona watu wakiachana kwa wema? Tupe maelezo. Naam, nimeona, japokuwa ni nadra, ni nadra sana kutokea watu kuachana kwa wema, lakini nimewahi kuona watu wakitokana kwa wema, na watu hao mpaka leo wanaendelea. Mungu hakuwapa watoto, lakini wanaendelea kushirikiana. Mke akiwa na tatizo anajua mimi kuna bwana mmoja aliwahi kunioa, ni bwana mwema, aweza kumsaidia, anampigia simu na yule anamsaidia, na bwana naye pia akitokewa na jambo kumpigia simu mke na wakasaidiana. Ni bado wanaendelea kuwasiliana kwa namna hiyo. Kwa hivyo yawezekana, sisemi kama haiwezekani, lakini ni nadra kutokea, kwa nadra sana. Naam. Assalamu alaikum Sheikh, kwani miraa inaleta shida gani katika familia? Miraa shida kubwa kwanza inayoleta ni iktisad. Watu wengi wanaingia katika kula miraa, wengi wao hawana uweza wa kutazama familia zao. Nitawapa kisa kimoja pia. Bwana mmoja alikuwa yeye akaenda nyumbani, yeye ni mtu ambaye hufanya kazi kutoa, lakini akaenda nyumbani huwa hana chochote katika mfuko isipokuwa majani ya miraa. Yaani akishapata yeye zile pesa zake huenda akazimalizia katika miraa, huku ana mke ana na watoto. Mwisho mkewe akawa yofanya kazi ya kujiuza. Hebu fikiria wewe. Sasa yeye akaja kotini kumshtaki mkewe kwa kufanya kazi ya kujiuza. Yule mke akaja akasema, kweli mimi najiuza, lakini muulize yeye kuna siku gani ambaye amekuja nyumbani yeye na pesa na yeye wafanya kazi. Asema kila siku akija kwenye mifuko huwa hana chochote isipokuwa majani ya miraa tu. Hasa mimi nitafanya nini? Akamwambia la, si sawa, hata kama yeye amekosea na wewe pia usikosee, kwa sababu hilo litawazidisha ufakiri. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa zina haizidishi isipokuwa ufakiri. Kwa hivyo japokuwa kweli tafuta njia nyingine, hata kama ni kufanya biashara au nini, lakini usifanye kitendo cha kujiuza. Kwa hivyo kisha wenye kula miraa wanaume inawaletea wao kutokwa na maji, ambayo maji yale pengine ambayo angekuwa ameyaokoa kwa ajili ya tangamano lake na mkewe. Yasemekana wengi katika wao huwa Hawana kisha hamu ya kutangamana na wake zao, kwa sababu ya kuwa maji yale huwa yakiwatoka ovyo ovyo. Na wanawake ambao wanatumia miraa ni kinyume cha hivyo, semekana wao hamu zao hupanda juu zaidi na hukosa haya zaidi. Sasa tatizo hapo ni kwa kuwa pia ikiwa mwanamke amekosa haya na hana mume pale wa kumwondoshea matamanio yake, basi aweza kuishia kufanya nini? Hakika matatizo ya miraa ni mengi sana, labda taka sijui kama katika hii barnamiji yenu mumeweka matatizo ya miraa. Mtume amemwambia mkewe, ukienda kwa shangazi lako itakuwa ni shakuacha. Mume amemwambia mkewe, ukienda kwa shangazi lako itakuwa ni shakuacha. Mke akaasi, akenda kwa shangazi lake. Je, talaka huo imepita? Maulama wasema ya kuwa ikiwa mume alisema haya kwa sababu tu ya kumtisha, basi itakuwa talaka haijapita. Yani alisema kwa sababu kumtisha tu ili asitoke. Lakini ikiwa alikuwa kweli nia yake ni kuwa atakuwa ameshamwacha, basi itakuwa hiyo ni talaka rajiia, itakuwa imepita na atakuwa na uwezo wa kumrudia mkewe maadamu ni talaka ya kwanza au talaka ya pili. Lakini ikiwa ni ya tatu, basi itakuwa hawana tena fursa ya kurudiana mpaka yule mke aolewe sasa na mtu mwingine tena, isiwe ni mambo ya kupangwa, iwe ni imekuja tu akaolewa kisha akaachika, basi pale atakuwa na fursa ya kumrudia tena. Sheikh, ikiwa mume ameongeza mke wa pili na mke wa kwanza akawa ana lazima mumewe amwache mke wa pili ama ampe yeye talaka, na mume mwenye kufuata mke wa kwanza na kumwacha mke wa pili kwa sababu mke wa kwanza ameleta vurugu, nini hukumu yake ama nini nasaha yako? Nasaha yangu ni kuwa masala ya wivu yako lakini wivu una mipaka yake na mwanamke ambaye atamwekea sharti kama hii mumewe, basi atakuwa yeye amepitisha mipaka katika wivu. Kweli mwanamke wa kwanza, mke wa kwanza, pindi ukioa mke wa pili lazima atakuwa na wivu, na wivu wake waweza kuonekana katika tabia zake na kadhalika. Na nijue waume ambao wanaoa wake wa pili basi na watatu na wanne, wawastahimilie wale wake zao ambao walikuwa tayari wako katika ndoa mpaka wazoee jambo lile na waweze kulikubali kwa taratibu na kwa njia nzuri, wasiwe na haraka haraka tu. Maanake wengine hutukulia ni masala ya kuwa pale pale mke aseme kwa mimi nimekubali na mimi nitakwenda kumpokea huyo mke na hivi na nini na kusomewa aya ile fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, wakati aya Mwenyezi Mungu la hakika aya kweli iko, lakini pia taka watu wafikirie kuna ule ubinadamu pia katika mambo kufanywa namna hii. Kwa hivyo wivu haukuondokea wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa ni wanawake bora, wala haukuondokea wanawake wa sahaba. Kwa hivyo si jambo ambalo utaweza wewe kuliondosha kwa kusoma aya tu siku moja. Nataka kwa taratibu na utumie hikma na utumie maneno mazuri na wengine hufanya mambo ambayo hakika mimi naunga mkono. Wengine atoe zawadi, ampatie yule mke wa kwanza, amuoneshe yeye cheo chake bado kiko juu, amuoneshe bado ampenda. Usimpige kwa maaya tu kisha ukamwona kwa basi ndio nini. Je, Sheikh, khuntha ana hukumu gani kwenye ndoa? Khuntha ninavyosikia yani ni kuwa japokuwa aweza kuwa ana sehemu mbili za siri, sehemu ya mke na sehemu ya mume vile vile, lakini kila akikua na hasa akifika katika kubaleghe, basi hujitokeza yeye kuwa ni mwanamume au mwanamke. Kwa hivyo ikishajulikana sasa ni mwanamume, basi hukumu yake itakuwa ni mwanamume, na ikishajulikana kuwa ni mwanamke, hukumu yake itakuwa ni mwanamke. Sijui kama kulikuwa na mengine ambayo ataka huyu tu sherehe, lakini pengine atasema pengine kama kuna jambo zaidi inshallah. Je, inafaa kumtaliki mwanamke bila shahidi?
Naam, ni inafaa kwa sababu masala ya mashahidi yamekuja katika ndoa na yamekokotezwa sana katika kumrudia mwanamke, Lakini katika kuacha haikuwekwa kuwa ni sharti isipokuwa kwa baadhi ya masahaba kama kina Sidna Ali na kadhalika, lakini alqaul rajih ambayo iko kwa masahaba wengineo wote na maulama wote ni kwa kuwa katika kuacha haisharutishwi mashahidi. Je, inafaa kumrudia mwanamke bila shahidi? Pia naam, inafaa, kwa sababu kurudiana kuna namna nyingi. Kuna kumrudia mwanamke kwa kumwambia maneno, kumwambia nimekurudia. Sasa hii yawezekana mashahidi kuweko, lakini kuna pia kitendo ambacho chaweza kikatokea baina mume na mke, ambayo ikaonekana kuwa ni dalili ya kuwa wao wamerudiana. Yule mume akamtamani mkewe akamwendea, na ikawa ni sababu sasa kile kitendo kuwa ni kuwa amemrudia. Basi kwa namna hiyo sasa hapo huwa mashahidi sasa si rahisi hapo kuweko, kwa sababu itakuwa ni kitendo baina ya mume na mke. Lakini ni uzuri kukiwa na mashahidi, ili lau kwatokea jambo basi iweko ushahidi wa kusema ya kuwa la, alimrudia. Maanake sisi hatujijui, wajua mtu aweza kupatikana na faradhi ukamrudia mkeo pale pale faradhi ya mauti ikakujia, basi ikawa pale kuna hukumu fulani ambazo zataka zijulikane kuwa wewe ulirudiwa au la. Naam. Je, yafaa mume kumpiga mke wake? Na kama yafaa basi kiasi gani? Shukran. Tumesoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wadhribuhunna, na wachapeni. Na kuchapa ni kama ilivyoelezwa katika sheria ni kuwa kwanza iwe ni jambo la mwisho, sio jambo la mwanzo, si vile wanavyotukulia baadhi ya watu. Kisha iwe ni jambo ambalo wewe unaruhusiwa kutukua hatua kama hiyo. Wewe umempa waadhi mwanamke, bado ataka kufanya jambo ambalo ni kinyume na Uislamu. Umemgura katika malazi, bado hasikii, ataka kufanya vile atakavyo yeye. Basi pale sasa ukaambiwa sasa mchape, badala ya kumpa talaka mchape. Kwa nini? Kwa sababu kile kichapo kile chaweza pengine kikawa sababu ya kuiokoa ile ndoa, ukamtia hofu kidogo, na pengine ukawa umejitia pale mkali na kadhalika, ikawa jambo lile ni sababu pengine yule kutaka kuachana na lile jambo ambalo anataka kulifanya ambalo si zuri, kama kutaka kutoka kwenda harusini mathalan, kwa lazima, ukawa umekuwa mkali na ukawa wewe umetumia pale nguvu za kiasi, si nguvu zile ambazo baadhi ya watu huona wakageuka wakawa ni kama Muhammad Ali Clay ampaga kwa magumi ya uso na mateke ya matumbo na nini, mambo kama haya tena ni kupita kiasi, bali itakikana asipatikane na alama, bala usimtie manake katika mwili wake, kusiwe na alama katika mwili wake, bala asiumie maumivu yale ambayo itabidi apelekwe hospitali, ende akatibiwe. Bali ni watu wengine wanasema ni kumchapa labda kwa leso, ndio kitu ambacho chaweza kikawa kimeruhusiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikosewa na wakeze, lakini hakuwahi hata mara moja kumpiga mke wake. Kwa hivyo hii atakayo ni mfano mzuri kwetu ya kuwa kupiga si jambo ambalo la kokotezwa, bali kuna mbinu nyingi ambazo mtu aweza akazitumia katika kuondosha lile jambo baya na kuleta pengine kurakibishana katika nyumba. ما الفرق بين قوله تعالى وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة وقوله ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم؟ Hii ni aya mbili ambazo hazipingani. Aya ya kwanza yasema mkichelea ya kuwa hamtoweza kufanya uadilifu, basi fawahida, basi oweni mke mmoja tu peke yake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema walan tastati'a an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtaweza nyinyi kutekeleza uadilifu baina ya wanawake Hata mtakapojitahidi, mtakapofanya bidii katika jambo hili. Hizi hazipingani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tufanye uadilifu katika kuamiliana nao. Ikiwa huku umepeleka kuku, usipeleke kule papa bwana nguru, pia peleka kuku. Ikiwa kule umenunua kitambara cha kutoka Dubai, na kule pia peleka kitambara cha Dubai, usipeleke kitambara cha mwenge kuku. Yani ufanye uadilifu wa aina hiyo yani katika muamala. Lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo ambacho huwezi hii si kwa wanawake tu, hata kwa watoto. Utakuta pengine mtoto huyu ampenda zaidi kuliko huyu. Sasa ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hivyo ikawa jambo lile la kufanya wewe umili upande mmoja katika mapenzi, lakini isiwe ni kwa muamala. Katika mapenzi yaweza kana mmoja kwa mpenda zaidi kuliko mwingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa ampenda nani, akisema kimpenda Aisha. Si kwa kuwa Aisha ndio alikuwa peke yake ndio mkewe, bali alikuwa kuna wanawake wengineo vile vile, lakini kimapenzi alikuwa akimpenda Aisha zaidi. Kwa hivyo ni masala haya ya moyo ambayo hayana pale control. Huwezi yani kudhibiti moyo wako ukawasema utapenda sawa sawa huku na huku. Bila shaka yule ambaye ana sifa za kupendwa atapendwa zaidi. Mtume hakumpenda Aisha tu kwa uzuri wake, bali akimpenda vile vile kwa akili yake nzuri na kwa namna alivyokuwa akishika maneno yale alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwa haraka sana na kwa njia ambayo ya kuvutia, na akawa yani pindi akijibizana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona ya kuwa huyu akili yake ni nzuri sana, maanake kwa vile namna alivyokuwa akishika mambo mengi kutokana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimwacha mwanamke naye akakaa talaka hiyo na akajilazimisha nami popote niendapo, ni ipi hukumu yake? Akakaa au akakataa labda. Naam, ameandika akakaa, lakini nafikiri akusudia akakataa talaka hiyo na akajilazimisha nami popote niendapo, ni ipi hukumu yake? Hukumu yake hakika ni kuwa kwanza, ikiwa ni katika eda, basi anayo haki ya kujilazimisha kuwa nawe mpaka amalize eda yake. Lakini pindi sasa akiwa amemaliza eda, basi hapo sasa itakuwa si sawa yeye kujilazimisha kuwa na wewe. Labda ajilazimishe kuwa wewe maadamu pengine umemwatia mzigo wa watoto, umtafutie nyumba, na hili ni jambo ambalo hakika yataka wewe ulifikirie, kama maadamu una uweza wa kumpatia nyumba ambayo nyumba ile atawalea watoto wako kwa vizuri, badala ya kwenda kuwatukua watoto wote wale ende kalale nao kitanda kimoja pengine kwao, hakika itakuwa ni kumtesa. Kwa hivyo ikawaweza ukampatia mahali ambapo ataweza kukaa na wale watoto wako waishi vizuri na kadhalika, hilo ni jambo ambalo, lakini kujilazimisha sasa kuwa yeye bado ni mke wako, sasa mambo haya tena itakuwa si mambo ambayo yakubalika katika sheria, na itabidi utumie mbinu pengine za kutumia vyombo vya usalama katika kujiepusha naye.
Lakini nitauliza tu kwa yeye mwanamke anauliza swali, lakini namna nilivyoliona anasema yeye ana mume wake na mume wake ameteta naye na akamwacha wakiwa nchi nyingine. Mwanamke akaja nchi nyingine, labda tuseme ameenda Saudia kufanya kazi mathalan. Baada ya kufika huko, yule mwanamume akamrudia huko, akamwambia ima kwa simu au kwa njia gani, akasema mimi nimekurudia. Je, hii inaitwa ni rajia mu'tabara?
Naam, maadamu alimrudia katika eda itakuwa imepita, itakuwa ni sawa sawa. Watu wengi siku hizi wanauliza katika masala ya kuachana kwa SMS hizi na kwa internet na kadhalika, zote hizo zapita maadamu kuna nia kwa mwanamume ya kuacha. Lakini hapa nataka tufikirie jambo moja, lazima kufanywe Uchunguzi na ithibiti ya kwa kweli yeye ndiye ambaye aliandika ile SMS, kwa sababu simu ni kitu ambacho kinaweza kuwa katika mkono wa mtu yeyote. Inaweza kuwa pengine ni mke mwenza ametukua, amtukie yule mke mwingine akaandika nimekuacha, eh? Kumbe si mume aliacha, kumbe ni mwanamke. Kwa hivyo lazima kwanza pale kufanya uchunguzi, aulizwe yule kweli alifanya kweli yeye jambo lile, alimwacha yeye kweli. Basi madamu yeye alimwacha, ni yake alikuwa kumwacha, basi itakuwa talaka moja kwa moja imepita. Na ni hivyo hivyo vipande vya karatasi, na ni hivyo hivyo ikiwa ni internet, lazima kupatikane pale ushahidi ambao unaonyesha kweli amemwacha. Kwa hivyo itakuwa inshallah amemrudia, na hapo itabidi sasa wapange upya maisha yao hata kama amesafiri.
Tayib. Afwan, yani kuna maswali mengi yani. Hapa kuna maswali zaidi ya 40.
Inshallah.
Na mimi yale maswali ambayo nimechagua nikampa Ustadh Sheikh Hamad hafidhahullah ni maswali ambayo mimi kama muqaddimu albarnamij nimeona ndiyo muhimu ya kuweza kujibiwa. Si kwamba yeye ni hayawezekani kujibiwa, lakini ndiyo muhimu ambayo yana haki kujibiwa. Lau kama nikitoa yale yaliyobaki ambayo ni zaidi ya 25, inabidi nianze kuyasoma yote. Na yule ambaye atakuwa ameandika swali halikujibiwa, mimi namuomba msamaha mimi, kwa sababu mimi ndo nimezuia maswali mengine, lakini ni maswali mengi na bado mnaona mengine bado yanakuja. Kwa hiyo mimi namshukuru Sheikh Hamad kwa yale majibu ambayo ametoa, taraji pale ambao wameuliza wamekinaika, na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin.